Fedha inayotolewa leo bilioni 9.2 si fedha ndogo, kwa sababu sisi ni mashahidi. Mapato ya halmashauri zetu hapa mkoa tu wa Geita, nikijaribu kufananisha kimkoa wenyewe tunayajua, ziko halmashauri na mapato ya bilioni 1.2 kwa mwaka, na inategemea yale ndio alete maendeleo kwa wananchi. Ziko halmashauri hizo, lakini halmashauri hizi zetu mbili zinapata bahati zaidi ya mapato yake ya ndani, bado wanayo mapato ya CSR ambayo moja kwa moja tena hayana mgawanyo mwingi, ni kwenda kutumika kwenye shughuli za maendeleo kwa ajili ya wananchi. Hiyo kwetu iweze kuisha kwa wakati. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, kila mmoja anayo majukumu ya kufanya upande wake. Tunapoenda kutekeleza, tuitekeleze vizuri, kusiwe na mmoja wa kukwamisha upande mwingine. Tusikubali sababu kila saa, kila mtu anasema hii ni sababu nitaitoa. Lakini kitu kikubwa nisikitize kwenu wote, tunaenda kusimamia na kutekeleza miradi hii ni kufanya kazi kama timu na kujadiliana kwa haraka pale kunapotokea changamoto. Tusingoje kunapokuwa na changamoto, tusingoje vikao rasmi. Toeni taarifa, itisheni hata vikao vya dharura, tatueni tatizo. Yako mambo tumejifunza madogo madogo, tukikagua miradi kunaonekana hata kufanya kazi kama sisi wote ni wamoja imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nisisitize sana jambo hilo ili liweze kwenda, miradi iishe kwa wakati na iende sawa sawa. Lakini niseme kuwa
Halmashauri ya wilaya itakuwa na miradi ya kimkakati ambayo itagharimu kiasi cha shilingi milioni 800. Tutakuwa na miundombinu kama vile gereza ya Butundwe kuwezesha upasuaji wa watoto wenye midomo sungura, ujenzi wa shule ya marekebisho ya tabia, pamoja na ujenzi wa daraja la Bugulula Salagulwa ambayo itakuwa Nyawilimilwa na jumla yake itakuwa shilingi milioni 180. Tutakuwa na miradi ya uvuvi ambayo ina jumla ya shilingi milioni 80. Tuna miradi ya kimazingira ambayo ina jumla ya shilingi milioni 60.
Miradi itakayotekelezwa kwa mpango wa mwaka 2021, tunaanza na sekta ya utamaduni na michezo, kutakuwa na milioni 700. Miradi ya kijamii ikiwa ni elimu msingi, tukianza na elimu msingi itakuwa ni milioni 705. Elimu sekondari itakuwa milioni 638. Afya itakuwa ni milioni 650. Vituo vya kulelea watoto itakuwa ni milioni 200. Sekta nyingine itakuwa ni miundombinu ambapo imetengwa milioni 650. Sekta nyingine ni uchumi, uwekezaji mdogo na uwekezaji mkubwa. Hii tutatumia bilioni 1 milioni 192. Sekta nyingine ni sekta ya mazingira, hii tutatumia milioni 125. Sekta nyingine ni sekta ya utafiti na maendeleo, hii tutatumia milioni 40. Jumla ya fedha zitakazotumika kwa upande wa Geita mji katika CSR ya 2021 ni bilioni 4 na milioni 900.
Tunaendelea kuomba ushirikiano wenu wa jamii ya Geita na serikali ili kusudi GGM iweze kuendelea kuchangia, na tunaamini kwamba tukiwa kwenye kiwango chetu bora cha uzalishaji tuna uwezo wa kuchangia mpaka kati ya 40% na 50% ya mapato yote ya sekta hizo tatu. Niseme pia kwamba tumeshuhudia miaka wala kipindi cha miaka mitatu hii iliyopita utekelezaji wa miradi mikubwa, na kama walivyosema wenye viti wetu wa halmashauri, tumeona kwamba kumekuwa na ujenzi wa miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu, na hiyo imefuatia miradi mingine iliyotekelezwa siku za nyuma kama shule ya sekondari ya Nyankumbu, mradi wa maji na mradi mkubwa wa Kilimanjaro Challenge ambao umekuwa ukichagiza kuhusu swala la ukimwi na virusi vya ukimwi. Ukitaja miradi michache tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mji ni kituo cha uwekezaji cha EPZA, miradi ya barabara ya kwenda Katundu soko la Mbagala na mradi wa kwenda Barak Siro, shule mbili mpya za kidato cha 5 na 6 kwa upande wa ule wa pili, yani Bugando na Kamena, shule za msingi 8 ambazo ni Buhalahala, Uwanja, Bomba Mbili, Samina, Mrisho, Nyantindili, lakini pia shule mpya za sekondari 12 ambazo ni Nyanzolaga, Mkangara, Kisesa, Bomba Mbili, Magenge, Nyarugusu na nyinginezo zilizoko ndani ya halmashauri ya wilaya, na ujenzi wa mabweni katika shule za Bulela, Nyakagomba, Geseko na Shantamine. Na pia tumechangia ujenzi wa vituo vinne vya afya vya Kakubilo, Toro, Ganza na Kasolo. Tumechangia pia ujenzi wa zahanati mpya 9 na ukamilishaji wa zingine 14, lakini pia tunajivunia kwamba kwa pamoja na halmashauri zetu tumewezesha ukamilishaji wa madarasa 700 na shule mpya 15 na ukamilishaji wa madarasa 40 ya elimu ya msingi sekondari kwenye halmashauri zote mbili.